Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mtangazaji wako unaitwa Mkojani bin Darweshi Tarabush kutoka Africa TV, mwongozo wa maisha. Leo nipo katika mitaa kama kawaida, tukiwa tunatoa elimu pamoja na kuburudika popo ulipo katika TV yako, katika mitandao ya kijamii uweze kujua niko wapi, na kila sehemu haikosi wenyeji. Pembeni yangu kuna wenyeji wametulia. Jamani, asalamu alaikum. We mama shekhe kabisa. Mimi ngoja nianzie hapa bwana. Mimi naitwa Mkojani bin Darwesh, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rodi Vugo Boy.
Lodi Vugo Boy. Hey, jina hilo la Burundi.
Jina la Kiburundi na maana kidogo sana.
Alikujaga bwana mmoja miaka ya zamani alikuwa anaitwa Mavugo, unamkumbuka hiyo?
Namjua vizuri, ndo mlisi wa jina lake.
Tukampokea kwa mbwembwe, yeye na kipa anapiga nje. Tukamwaga bila nguo. Sheikh, salamu alaikum.
Alaikum salama.
Bwana mimi Mkojani, wewe unaitwa nani sheikh?
Mimi naitwa Daniel.
Daniel.
Ndio.
Hapa tupo wapi hapa kwa faida ya mtazamaji?
Hapa Magomeni Makanya.
Magomeni Makanya. Hapa mnajishughulisha na nini? Ni kijiwe tu mmeamua kupoteza muda au mpo kazini?
Hapa tuko kazini tunajishughulisha na mambo ufundi wa magari.
Aha, hapa ndo kuna wezi wa masega au hakuna?
Ah, masega huko hatutoi, si hatutoi masega.
Ampige masega baba.
Ah, masega hatupigi.
Maana sasa hivi ukipeleka gari gereji, unakaa hapo hapo unalinda masega, ukichelewa tu watu wameang'oa.
Siku hizi hamna hiyo biashara siku hizi.
Ah, hakuna eh? Safi. Tunafahamiana mmoja baada ya mwingine. Sheikh, salamu alaykum bwana. Naitwa nani huyu?
Chuga.
Chuga Dayo.
Dayo.
Chuga Dayo. Mwenyeji wa wapi?
Moshi.
Moshi. Moshi sehemu gani?
Unajua Mwika.
Mwenga. Aha. Mimi Moshi napajua kuanzia Mwanga pale, Same, Holili, kule juu Tarakea, unazunguka Himo, kote nimetembea huko. Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Bana unaitwa nani yeye?
Naitwa Godfrey Richard Makiao aka Samaki.
Aha, samaki.
Ndio.
Sasa jamani, mimi nimekuja hapa kutoka Africa TV, nina zawadi, lakini nikasema zawadi hii kwa sababu si kubwa, nataka niwape challenge kidogo kwa wale ambao watakaopatia kujibu, basi niwaachie zawadi ambayo niko nayo. Mpo tayari? Naamini bila shaka bwana. Hii ni TV ya Kiislamu na tutaulizana maswali ya Kiislamu. Sawa shekhe wangu?
Wewe wangu.
Sasa katika kusikiliza kwako wana wa buoni, mawaidha sehemu tofauti tofauti, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajukuu wangapi?
Naam. Ah, kwa kweli hapo sijui.
Hapo hujui.
Ndio.
Kabla sijaja huko, ngoja nirudi nyuma tena. Hii zawadi ili asije akasema mbona mmenipita jamani. Bana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajukuu wangapi?
Hapo umenikosa hapo.
Hapo mmekukosa.
Mapema tu.
Shehe wangu hapo bwana Daniel.
Sio Wakristo huyo hatupati.
Ah, sasa unaweza ukawa Mkristo lakini unasikia eh?
Asije kusikia.
Hujai kusikia. Hapo mahali hujai kusikia.
Ah, hiyo sijasikia mimi.
Hapo shehe chapati bado hujasikia.
Bado bado. Sijaelewa.
Ngoja tuendelee hapa mbele. Sheikh, salamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Mwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwesh, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Abu Sufyan Osman, lakini kwenye production natumia Brown Khan.
Mashaallah, mashaallah. Sasa bana, hapa challenge yetu inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajukuu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, wajukuu hao ni wangapi?
Sikumbuki kwa kweli.
Ukumbuki majina yao?
Sikumbuki. Pia sikumbuki.
Pia majina ukumbuki.
Sikumbuki.
Yaani zawadi na maana maskanini nirudi naye sio kweli bwana. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bwana, kwa faida mtazamaji unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Abduli Jumanne.
Ndio. Sawa sawa. Bwana Muhammad Abduli Jumanne, swali linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibahatika kupata wajukuu. Je, hao wajukuu zake ni wangapi?
Bana, wajukuu zake ukweli sifahamu ni wangapi.
Ufahamu hata majina yao.
Sifahamu ni wangapi. Hata majina yao sifahamu.
Zawadi bwana, nataka kunitokea puani. Shekhe kwema bwana, naona upo kwenye ibada bwana. Basi wewe maliza, manake kula ni ibada, kula na kuongea haipendezi. Sheikh, salamu alaykum bana.
Wa alaikum salam.
Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Fabian Carlos Pereira.
Fabian Carlos Pereira. Swali letu bwana linasema Mtume Muhammad alikuwa na wajukuu. Je, hao wajukuu ni wangapi?
Wawili.
Wawili. Majina yao ni nani na nani?
Majina siyakumbuki.
Lakini ni wawili.
Wawili.
Yaani huyu bwana kapata kidogo sana, yani kwa mbali sana. Yani ilikuwa bado kidogo apate zawadi. Tukae bwana, unaweza ukakumbuka bwana. Hebu kama umeweza kujua ni wawili, basi wewe hauko mbali na jibu sahihi.
Sasa wewe umesema unatoa zawadi.
Baba. Zawadi ipo, lakini kwa swali litakalo kamilika.
Mimi nisikilize basi.
Haya baba.
Swali hilo limekamilika. Kwa nini nakwambia limekamilika?
Naam.
Bado kidogo tu, kwa sababu mimi Mkristo.
Sawa sawa.
Alafu kama ni Mkristo, wewe ushangai nimetaja wajukuu wawili. Ina maana kidogo vitabu hivi navijua jua, umeelewa?
Unavijua. Mashaallah.
Kwa hiyo kama zawadi mnaamua kunipa nipeni tu.
Eti eh? Sawa sawa.
Kwa sababu hilo swali mtu yote umeona hao waliouliza wote Waislamu na wamekosa na wanasema wamesoma vyuo.
Na amekosa.
Sasa sijui vyuo gani waliosoma hao.
Jamani, turudi madrasa.
Unanielewa?
Tusikae sana maskani, tupate muda wa kurudi madrasa.
Wote Waislamu hao. Lakini mimi Mkristo ndo sasa hivi nitaka nifanye mipango hapa na mimi mwenyewe kidogo ni silimu.
Ndiyo. Mashaallah. Takbir. Takbir. Habari nzuri hii. Mashallah kabisa. Sasa zawadi unaipata hii.
Sasa hiyo zawadi ninaitupa.
Kwa faida, siku nyingine ukikutana na swali kama hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wajukuu wawili, Hasani na Huseini, na hao walikuwa ni mapacha. Kwa hiyo ndio maana umepatia jibu letu kwa ukaribu zaidi, na mimi nimefurahi pia kutokana na imani yako na jibu umelijibu, na ndugu zetu pale katika imani yetu kidogo wamepiga piga chenga.
Sasa.
Kwa hiyo mimi niwaambie vijana wenzangu, bado tuna nafasi, tuna nguvu, tujitengee muda kuwasikiliza maustadhi wetu, kutazama TV yetu ya Africa TV. Mtaweza kupata mwongozo wa maisha kwa sababu kuna elimu. Unaweza ukawa unakosa muda wa kwenda madrasa, lakini ukiangalia Africa TV unapata vitu bwana. Bwana, mimi nitatamani bwana siku moja nikuone katika Uislamu.
Sawa sawa.
Naamini kwa uwezo wa Allah hakuna kitakachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana.
Mimi nimkabidhi huyu bwana zawadi zake.
Mkojani.
Naam Sheikh.
Na mimi kwa sababu nipo kwenye ibada hapa, nipate hata zawadi kidogo.
Ndiyo bwana. Hiyo ni zawadi tosha kutoka kwa Allah.
Na wewe pia kwako.
Bwana, mimi sina la ziada nikitokea hapa Magomeni Makanya. Magomeni Makanya.
Magomeni Makanya.
Haya, vaa hii kofia ili watu wasio kaona bwana kapewa zawadi tu ya mfuko, ndani ni debe tupu. Bwana na t-shirt hivyo kwa juu baba, tupate na picha. Bado tupo mitaa tofauti tofauti tukijaribu kuzungumza na Watanzania wenzetu na watu mbalimbali ili tuweze kupata elimu katika masuala yetu ya dini ya Kiislamu. Bwana amepata t-shirt yake safi kabisa huyo bwana. Hiyo unachukulia hata mkopo hiyo. Ukila na kepu vizuri. We unaenda tu kwa mama mkwe bila barua, wanakuelewa, unaozeshwa. Tia na kepu yako bwana. Safi kabisa. Basi mimi sina la ziada hapa, nikipiga picha na mtazamaji wetu wa Africa TV. Tunasema ni mwongozo wa maisha. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwisho wa kipindi kingine. Tukutane tena kesho hapa hapa jamani, kumbe ng'ombe hunijui. Asanteni.